Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, clip zetu mbili hizi zilizopita lote tunaonesha namna gani mtu anapoweza kufanikiwa na katika matendo ya hatari kwa ajili ya imani yake na matendo yake mazuri. Imani na matendo mazuri tunasema daima yanamsimamia mtu katika kumuondoshea matatizo mbalimbali. Na tumetoa mfano wa wanawake wawili, mmoja Zainabu ambaye huyu ni mwanamke wa Pakistani, alifikwa na matatizo, na kwa matatizo yale ilikuwa tayari aingie ndani ya na njia mbaya, lakini kwa sababu ya takwa yake, kwa sababu ya matendo yake mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfanikisha kufanikiwa, na mwisho ikawa kwake yeye ilikawa jambo zuri. Na vile vile tukasema huyu mwanamke mwingine ambaye kijana wa kike alikuwa shuleni naye vile vile, lakini pia akatakiwa naye vile vile atoke aingie ndani ya maasi ya zinaa na mwalimu wake, lakini akakaa vizuri, akasema hawezi kukubali yeye kuingia ndani ya makosa ya zinaa, kwani yeye ni Muislamu. Yakamkuta matatizo sana. Wenzake ambao waliotangulia baada ya kupata matatizo wakawa hawakuweza kusubiri, wakaingia ndani ya uchafu wa zinaa. Lakini yeye ilipofika zamu yake sasa, huyu binti hakukubali, alikaa sawasawa, na kilichomfanya akae sawasawa ni ile imani yake na yale matendo yake mazuri. Na mwisho kabisa Allah alimpa nusura, alimpa nusura yule alikuwa anamlazimisha na kumdhalilisha katika kumuingiza katika ubaya wa zina, alifariki dunia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, makusudi yetu kuona hususan kwa akina mama. Sasa hivi akina mama wana machangamoto mingi katika mashule humo, vijana wana matatizo mengi, wanawake katika madrasa wana matatizo kila sehemu. Hata ndani ya madrasa ya chuo bado kuna wanafunzi walimu ambao ni wabaya, wanawalazimisha watoto katika matendo machafu. Lakini kitakachowasaidia watoto wote, mabinti mashuleni, kwenye madrasa na kwenye mambo mengine, ni kufanya takwa, kwa wao wakakaa katika msingi mzuri, msingi ambao utawasaidia ni mmoja tu, kuamini kabisa kabisa imani na vile vile kuwa na matendo mazuri. Na kuna kisa kimoja ambacho hichi mashuhuri sana, mashuhuri sana, watu wengi na mashehe wanakizungumza sana sana kisa hichi, na sisi tumeona tukitie, na makusudi yetu hasa kuwatia nguvu mabinti, kuwatia nguvu mabinti wa shule, kuwatia nguvu mabinti wa vyuo vikubwa, kuwatia nguvu mabinti wanaosoma madrasa, kwa sababu wao wamekuwa sasa wako na changamoto kubwa na maisha yao yanaharibika sana kufuatana na jambo hili. Walimu wanawalazimisha, wengine wanawatia ndani ya shida, lakini tunawafundisha kwamba kitu muhimu ni takwa, wao kujenga imani. Wakishakuwa na imani pamoja na udhaifu wao, lakini wakijenga imani na matendo mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasaidia katika mambo yao yote kabisa kabisa, na watamaliza masomo, watapata maendeleo, na vile vile Mungu atawakirimu wake waume wazuri. Na hata sio hivyo tu, lakini hata wanaume nao wana matatizo mengi vijana sasa hivi. Matatizo vijana yamekaa sana, matatizo ya wanawake, watoto na watu wazima yako sana. Lakini matatizo haya yote kuondoka kwake matatizo haya ni kujenga imani na vile vile kuwa na tabia njema. Ukishajenga imani na tabia njema, wewe utakuwa jirani na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakusaidia katika mambo yako. Na wisho tukasema kama inavyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu, wama yattaqillaha yaj'al makhraja, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Allah atamwekea njia, atamwekea system ya kumsalimisha katika matatizo yake. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na kama matatizo yale yatakuwa ni ya njaa, matatizo ya dhiki, shida, kazi hana, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yajalahu makhraja, atamwekea njia ya kumtoa katika matatizo. Allah amekaa na ameunda mfumo maalumu ya watu ambao wenye matatizo na shida mbalimbali, lakini tiketi ya kuingia huko ni takwa Allahi. Umwamini Mwenyezi Mungu, uamini Mwenyezi Mungu sawasawa, uwe na imani na pia uwe na matendo mazuri. Ukishakuwa na imani na matendo mazuri, basi hakuna shaka yote Allah atakutia katika system yake, utatoka ndani ya matatizo, hata kama yatakuwa ni matatizo ya njaa. Makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasiba. Haya ndio aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno ya Mwenyezi Mungu hayaanguki ndugu zangu, maneno ya Mwenyezi Mungu hayaanguki wazee wangu, maneno ya Mwenyezi Mungu yanakwenda sawa sawa, hakuna mabadiliko, huwezi kukuta mabadiliko. Eti wewe uwe na takwa, uwe mwadilifu, eti wewe uwe na imani ya sawasawa na uwe na matendo mema ya sawasawa, halafu Mwenyezi Mungu eti akuachie wewe upate tabu, upate dhiki, ufedheheshwe na maadui zake au na watu wengine, halafu yeye akuachiwa, hilo halipo. Kwa hivyo tujenge imani na takwa. Kiko kisa hapa kama nilivyozungumza mwanzo. Kisa hichi kinazungumza kwamba yuko mtoto wa kike alikuwa na binamu yake. Hichi kinazungumzwa sana ndani ya video mpaka ndani ya magazeti, lakini na sisi tumeona tukiingize kwa sababu kina umuhimu sana. Alitakiwa kwa ngono na binamu yake, na tena alitakiwa katika hali mbaya. Huyu mtoto babake alikufa, akabakia na mamake. Mamake akafikia hatua ya uzee sana, uzee wa kwamba labda pale kitandani apelekewe chai, apelekewe hapo hapo kitandani, na akitaka kujisaidia basi asaidiwe hapo hapo. Binti hana mtu mwingine wa kuweza kumsaidia katika matatizo hayo. Lakini huyu binti alikuwa na imani, alikuwa na imani na vile vile alikuwa na matendo mazuri. Siku hiyo akakaa mama yake, akakaa naye karibuni siku mbili au tatu hajapata chakula, na huku ni mzee. Akaona sasa nifanye nini mimi, mama yangu ameshafikia hatua hii, leo siku ya tatu hatujampa chakula, sasa nifanye nini? Akaamua kupita kwa watu ili apate msaada, apate chakula cha kuja kumpa mzazi wake. Lakini mote alimopita akakosa. Mwisho akakumbuka yuko binamu yake anaye, akaona aende kwa binamu yake. Akaenda mpaka kwa binamu yake. Binamu yake tajiri, ana uwezo, hana shida yoyote, mali anayo, biashara anazo. Akaona sasa niende kwa binamu yangu. Alipofika kwa binamu yake akamwambia, yeye binamu, sasa hivi mama yangu tena wakati wote anaweza kufa kwa njaa, na kuomba unisaidie chakula ili nikamlishe mamangu, hata ukinisaidia cha kwangu mimi tu ili mamangu asalimike. Binamu yake akamwambia, chakula kipo hata na zaidi, wewe unataka cha kwako tu, hapana tabu, cha kwako wewe, cha kake bibi yako yupo kipo, na wewe cha kwako kipo, na nitakupa, lakini sasa kwa masharti. Alivyoona kwamba kumwambia haya masharti gani, akamwambia masharti lazima ukubali tufanye zinaa, lazima ukubali. Ukikubali nitayatekeleza yote, kama hukukubali basi hapa hakuna chakula cha kumpa mama yako wala cha wengine. Bwana yule alivyoona yule binti amekaa katika njia mzuri, mwanamke mzuri, akaona sasa hakuna njia nyingine. Lakini binti alikuwa nini? Alikuwa na takwa, alikuwa na iman, alikuwa na matendo mazuri. Akaona kwamba hapana, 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 mimi siwezi kuingia. Akarudi nyumbani kumtizama mamake. Alipomtizama mamake akamwona yuko katika hali mbaya zaidi. Akasema sasa sina budi mimi ili tendo nilifanye tu, huyu anipe chakula nije nimnusuru mamangu. Akaenda mpaka kule tayari. Alipofika akamwambia yule binamu yake, binamu, nakuomba nipe mie uwezo, nipe pesa au nipe chakula nimpelekee mamangu. Akamwambia masharti yangu ni yale yale, ukiatii masharti yale sawa, kama hukuweza nenda, hakuna chakula. Basi alipoona kwa uchu wa kutaka mama yake asalimike, akamwambia basi nimekubali, nimekubali, nimekubali. Wakaingia ndani, wakafika kitandani. Yule mama, yule binti maskini, kwa udhalili kabisa na huzuni nyingi kabisa, akavua nguo. Alipovua nguo, zile nguo zake akaziweka juu ya macho yake, akafunga macho yake kwa zile nguo. Basi mdomo tu ndio ukawa wazi. Mwanamume yule tayari binamu yake anaingia tayari kutaka kufanya uharibifu. Akamwambia, binamu yangu, unataka kukifanya kitu ambacho kitu hicho Mwenyezi Mungu kazuia mpaka kwa maneno yake, wewe unataka kufanya, hakuna maneno yake. Muogope Mwenyezi Mungu binamu yangu, muogope Mwenyezi Mungu binamu yangu, muogope Mwenyezi Mungu binamu. Yule binamu alipoambiwa zile mara tatu, moyo wake ulikaribia kupasuka. Allah aliutia hofu, akautia kishindo, akashuka polepole na akamwambia, basi binamu yangu, wewe twende ukachukua unachotaka ukamhifadhie mama yetu, hapana matatizo. Akachukua vitu alivyotaka akapeleka. Basi hii ndio nusra inavyotaka. Alivyosaidiwa yule, yote hii aliyoyapata kayapata kwa sababu gani? Ana imani, Allah hawezi kumtupa mtu mwenye imani. Kwa hivyo ndugu yangu mwanamke, ndugu yangu mama wa kike, baba wa kike, wanawake wenzenu ndio haya yanawakuta, lakini wanasimama kwenye imani, wanasimama kwenye matendo mema na hawarudi nyuma. Hawarudi nyuma. Kwa hivyo sio wanawake tu, na hata wanaume nao wana changamoto nazo, hususan vijana sasa hivi kuna changamoto nyingi, lakini utatuzi wa changamoto hizi sio kukamata panga kwenda kuua mtu, sio kuchukua bastola kwenda kumpiga mtu, sio kuchukua fimbo kwenda kugonga watu, sio matendo yote maovu utakayofanya kutokana na shida yako wewe, ukiwa mwanamke au ukiwa mwanamume, sio utatuzi. Utatuzi Allah kaeka katika nini? Katika uchamungu kaeka utatuzi, atakutatuzia wewe. Ukiona wewe amekushinda, basi usije ukasema hili ndio limekwisha mimi. Hapana, yuko atakaye kutatulia mambo hayo, na hakuna mwingine isipokuwa Rabbul Alamina. Na huyu Rabbul Alamina ana masharti yake. Masharti, ujenge takwa, uwe na imani. Sharti la pili, uwe na matendo mema. Ukishakubali kutoka huko, Allah utamkutia anakusaidia katika shida zote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hali ndiyo hiyo, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema bwana, faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amala salihan, yoyote anayetarajia, sio hapa duniani tu, hata akhera, anayetarajia kukutana na Mola wake hali ya kuwa amefanikiwa vizuri, falyamal amalan salihan, afanye matendo mema, afanye matendo mema. Amal saliha ndio imetajwa katika al-asri. Wala yushrik biibadati rabbihi ahada, na wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu. Hii ndio imani. Kwa hivyo aya hii inazungumza imani na matendo mema. Ya kwanza anatuambia kwamba falyamal amalan salih, na afanye matendo mema. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati falyamal amalan salihan. Maendeleo ya Waislamu, mafanikio ya Waislamu yoyote, ikiwa ni mmoja au ikiwa ni kundi au ikiwa ni wawili au ikiwa ni jamii, yanatakiwa mafanikio yake yapatikane katika amali saliha. Wala yushrik biibadati rabbihi ahada, na wala asimshirikishe kwa Mwenyezi Mungu na chochote. Hiyo ndio imani. Kwa hivyo hapa imetajwa imani na yametajwa matendo mema. Kwa hivyo yoyote mwenye shida yoyote, hapati mtoto, asifanye uchawi kutarajia atapata mtoto. Muda mrefu kakaa bila kazi, basi pia asiwe na wasiwasi na hilo. Sijui anapata matatizo haya mashuleni au pahali pengine popote, amali saliha, amali saliha, amali nzuri na imani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.